Wa awamu ya kwanza msimu mwaka 2026 tayari tumeshazikadiria na wamelipa kodi na risiti tumewapa. Kwa hiyo tunataka Simba tuanze naye mwezi wa 4 ili na wewe awe sehemu ya makadirio ya awamu ya pili kwa mwaka 2026, na hiyo inawezekana.
Semaji, kuna story nyingi zinahusu mshambuliaji wenu Chobwedo. Tunasikia story kwamba tayari imeshapokea ofa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia amekuwa kipenzi cha Watanzania kwa namna anavyocheza. Hizi story zikoje kuhusiana na Chobwedo?
Chobwedo ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mkubwa. Hakuna mchezaji anamkuta Ramadhani Salum Chobwedo Chuga Boy katika ukanda huu wa Afrika. Hakuna. Labda tunaweza tukafananisha Ulaya tukienda huko. Sawa, tukienda huko Ulaya.
Katika ligi
Na ndio maana katika ligi hamna. Na ndio maana nilimwambia Kibabage, mkimpigia simu saizi mkimuuliza vipi jana mziki wa Chobwedo, atakwambia yes, pale nimekubali. Sawa, atakwambia kabisa pale ni saluti. Kwa hiyo mimi ambacho nataka niwaambie hizo story, kwanza hizi timu hazijuagi kuwatunza wachezaji wazuri, hazijui. Kuna timu ishachukua wachezaji kwetu, alafu mpaka wanaweka benchi, wengine wanawatoa kwa mkopo, sura leo wanajijua. Kuna timu zinakuwa na tamaa. Sisi TRA tunajua kuwatunza wachezaji na tuna makocha ambao wana uwezo wa kumaintain kiwango cha mchezaji. Unamwangalia Chobwedo, si ndio? Hivi kuna mtu alihisi Chobwedo anasema Chobwedo kazaliwa leo. Sio kama mnanielewa. Kuna golikipa anaitwa GML ya Monome. Unaweza kusema kazaliwa leo. Kuna timu hazina golikipa. Golikipa anafungwa akitoka hapa na hasira, anataka kupigana na watu. Wao sisi golikipa wetu umemuona jana kafungwa pale. Umemwona ameinua hata ngumi.
Sasa tunataka tujue golikipa gani huyo?
Subiri kwanza, subiri. Golikipa wetu sisi mmemwona jana kacheza mechi na tumefungwa. Umemwona Monome jana kainua ngumi kumpiga mtu? Umemwona leo waandishi, si mmekuja hapa mmeongea na Monome? Si mmeongea naye? Mmemwona Monome kagoma kuongea na waandishi? That is professional. Sawa, eh? Tukizungumza professional goalkeeper, nani professional player ni Jean Noel Amonome. Hakuna goalkeeper anaweza akafika uwezo. Kwanza ana akili na anajua hii mechi leo nimepoteza, natakiwa nishukuru Mwenyezi Mungu nikajipange na mechi. Sio unapoteza mechi unakuwa na hasira, unakuwa na hasira, si ungepambana usifungwe. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie, sisi hatupokei ofa ya mtu. Timu ambazo hazijui kulea wachezaji vizuri vikalea viwango vyao. Sisi tuna wachezaji kibao wamewachukua. Sasa hivi ukiangalia mwingine katoa kwa mkopo. Wakati kwetu alikuwa anaanza na amefunga magoli mengi. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi ambacho nataka niwaambie, hakuna timu itakuja kumchukua mchezaji. Sisi TRA kwanza tuna pesa. Tunaweza tukambakiza mchezaji kwa gharama yoyote. Hakuna timu inaweza kununua Chobwedo. Hivyo unaweza kuja kununua timu kwa nani, kwa timu ya walipa kodi. Hao Watanzania wenyewe wataandamana wakiona timu ya walipa kodi inamuuza mchezaji wao ambao ni icon ya klabu. Wataandamana. Chobwedo hauzwi.
Lakini ofa
Kwa sababu hata timu ikinunua hawana uwezo wa kumtunza, hawana. Timu pekee inayoweza kutunza wachezaji, inayoweza kuwa maintain wachezaji viwango vyao vikawa bora ni TRA United Sports Club. Nyingine zote hamna. Zaidi nyingine mchezaji atatia hasira huko, atapigana na refa, atafanya nini? Atafanya hivyo. Lakini kwa TRA sisi, ndugu yangu, kwanza wachezaji wote wana nidhamu. Wewe ushawahi kumuona mchezaji wa TRA kagombana na mtu? Umewahi kumuona wapi? Sisi tunawafundisha nidhamu na tunawafundisha kwamba wewe ni mchezaji mkubwa. Sisi hata mchezaji wa under 20 kwetu sisi ni mchezaji mkubwa, kwa sababu tunajua ile ni mali ambayo itakuja kutumika baadaye. Kwa sisi haturuhusu wachezaji wetu wakawa misdiscipline hata siku moja. Na sisi wachezaji wetu, siku mkimuona mchezaji wetu kafanya hivyo, mpigeni picha mnitumie. Yaani siku mkimuona mchezaji wangu mimi anagombana na mtu, piga picha nitumie. Na uhakika mpaka ligi itaisha hukuti mchezaji wa TRA amekwenda kupigana na mtu uwanjani. Amefungwa jana, Monome kapigwa, kafungwa goli 3 pale Meja Isamuhyo. Katoka amani amani, fair play. So unafungwa unaanza kukurupuka. Ungetaka hapo ungesingecheza kukaa benchi.
Lakini sisemaje, pia kuna story kwamba wanasema mnawakamia wananchi Yanga Afrika. Lakini mcheza na Simba mambo yanakuwa mepesi. Tumewasikia pia wanachama wa Yanga pia wakizungumza hivyo kama kuwataki nyinyi kwa mnawakamia sana.
TRA United Sports Club ni timu ya Watanzania wote na ni timu ya walipa kodi wote. Watanzania hao wanaozungumza na walipa kodi wanaozungumza wapo Yanga, wapo Simba, wapo Azam, wapo Namungo.
Singida na timu nyingine zote. Sisi hatujawahi kumkamia mtu, na sisi ni professional. Sisi sio tawi la timu yoyote, sisi hatuna tawi. Matawi yetu sisi ni Watanzania, matawi yetu sisi ni walipa kodi. Hao sisi ndio matawi yetu, kwa sababu tunatoa elimu ya kulipa kodi, wanaitikia wito. Tunahamasisha watu walipe kodi, wanaitikia wito. Hatuwezi tukawa tawi la timu nyingine, sisi sio. Sisi imetutokea Simba, hatujawahi kumfumania kwenye nyavu, hatujawahi, lakini dawa yake inachemka. Ndio maana jana nimesema sisi ni people, tutakutana Arusha.
Manager.